Hospitali za kibinafsi zimesitisha huduma chini ya bima ya SHA. Hatua hii inafuatia tishio la mwenyekiti wa muungano wa hospitali hizo awali kwamba serikali bado haijalipa malimbikizi ya takriban shilingi bilioni 30 kutokana na mfumo uliotupiliwa mbali wa NHIF. Sasa hospitali za kibinafsi zimeshikilia msimamo kwamba zitaendelea na mgomo. Helena Ura anaarifu.
Zaidi ya hospitali 600 chini ya muungano wa RUPHA zimesitisha huduma chini ya bima ya SHA, jambo ambalo limechangia utata katika utoaji huduma za afya. Hivi leo Wizara ya Afya iliandaa mkutano wa dharura na RUPHA kujaribu kujadiliana zaidi, lakini mambo yakaenda segemnege.
Our ask at that point was that these claims should be paid immediately so that facilities can be able to provide care. The response of the PS was that they do not have money. In a nutshell, there's willingness, at least that's what they conveyed, but they said that resources have to be availed from elsewhere, and that they would be lying to us if they told us that they can pay.
RUPHA inaitaka Wizara ya Afya kulipa deni la NHIF la bilioni 30. Zaidi, muungano wa hospitali za kibinafsi pia umetangaza kusitishwa kwa huduma za SHA katika hospitali zao zote nchini.
The ministry was clear that even for the other cadres, there is no money. So there's no money for hospitals, there's no money for clinical officers, there's no money for interns. Literally, there's no money for the sector. We find this hard to believe.
Huku madaktari na matabibu wakitishia kugoma, sasa RUPHA inasema bado watasitisha huduma za SHA hadi serikali iwajibike. Helen Aura, NTV.